Maana hata sasa kwa ajili ya kuwasaidia watu nimekuwa nikiwekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha wanamjua Mungu, wanaipokea nguvu, ili wakiombewa ama wakijiombea kikaingia kipawa, wawe na upako utakaofanikisha wao kufikia hiyo baraka. Lakini watu wengi wamekuwa wazito, na nimeacha masuala ya kuwabeba watu wasiobebeka. Nikasema watu kama ninawafundisha waweze kumjua Mungu, waweze kupokea nguvu, hawataki. Na wengine wamekuwa wakijiona keki, unawaacha. Kwa sababu mimi watu wameponywa magonjwa kama ukimwi na wapo wazi, na mimi sijawahi kuweka kuwabandika kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wameponywa mambo ambayo hata wangegharimu milioni wasingefanya. Nani ni mkuu kati ya mimi na wao? Kwa huwezi kumbembeleza mtu asiyejua thamani yako. Ninawaombea Mungu awape neema watu wote na wote wanaotambua thamani ya mtumishi wako, ikiwa ni mimi au mtumishi wako kokote uliko na kuangalia.